Kuwepo katika Simba Sports Club ni biashara nyingine kabisa. Wako watu wamecross, wamekwenda upande ule, wanatamani kurudi, lakini haitowezekana. Haitowezekana kwa sababu sisi hatuwezi kuwakubali. Hatukubali mamluki ambao huko nyuma wametuathiri sana. Mimi niwapongeze sana sana kwa kuwaipenda Simba, na ndani ya Simba ndio kwenye furaha. Sasa mimi sidhani kabisa kama nyinyi hampendi furaha. Naamini mnapenda furaha, na ndio maana sote tuko hapa leo. Nikiwa mdogo nilisikia mwimbo mmoja unaimba "Majengo siendi tena". Kwa wale wenye umri unaofanana na mie, ile rekodi wameisikia, "Majengo siendi tena". Sasa sielewi kwa nini wanazungumza "Majengo siendi tena", lakini naamini sio Majengo hii. Majengo hii mimi nitarudi nikiamini kwamba tarehe kama ya leo tutafanya sherehe, na hii naiweka ni kama agizo, tarehe kama ya leo tufanye sherehe ya kutimiza mwaka mmoja usio na malumbano, usio na mabishano, wenye ushauri. Kwa hiyo naamini tutakutana tena mwakani hapa tarehe kama leo kwa msosi tu, hakuna hotuba, hakuna nini, kula kula tu. Na ninaamini wakati huo tutakuwa tumetekeleza malengo yetu ya Simba Sports Club ya kuwa bingwa pande nje ndani. Nikisema nje mnaelewa, ndani mnaelewa. Tunataka ubingwa nje ndani, Tanzania na Afrika kwa ujumla. Linawezekana, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wana Simba, mlipoingia Simba mmeikuta Simba iko sawasawa. Tafadhalini kaeni katika Simba iliyo katika sawasawa, na nyinyi mje na mambo mapya. Mmeikuta Simba ina majengo, ina magari mazuri, ina watu wazuri, ina wafanyakazi wazuri, ina kila kitu kizuri. Matokeo uwanjani ni ya kawaida tu kwamba iko siku na wewe utakwaruza, lakini kiujumla Simba iko sawasawa. Tafadhalini endeleeni kuiweka Simba kuwa sawasawa. Mnafanyaje katika hilo? Haitowezekana, haitowezekana hata siku moja tusikwaruzane. Tutakapokwaruzana turudi kwenye ofisi tuelewane, na ndio maana nimekuwa kila mara viongozi wakinijia kuomba kufungua tawi, jambo la kwanza nauliza ipo ofisi? Maanake kwenye ofisi ndio tutakaa, tutazungumza na tutamaliza mambo yetu. Kizimba ni jambo la kawaida, ikinyesha mvua hatuwezi kukaa pale, lakini ni sehemu ambayo inatutambulisha. Ndugu zangu, inapotokea kuhitilafiana,